Kwa mara nyingine tena nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki. Na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vikikizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katikati ya kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko, aliyekuwako na aliyako na atakayekuja. Narudia, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wanne wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Na anasema, nilipoangalia, nilipomwona, nikaanguka kifudifudi kama aliyekufa. Mungu ni nani? Kwa mara ya kwanza Bwana aliponigusa kwa namna ya pekee, na hili wazo hapa ya kwamba Yohana alipoona wazee wale 24 akaona na hawa wenye uhai macho mengi, ina maana ni akili nyingi sana, na kwa sababu ya yule waliyekuwa wakimwona hawakuweza kujizuia, hawakukaririshwa. Wao si mashine, wanachokifanya wanakifanya kwa kuchagua, na mioyo yao inaguswa na wanakoswa maneno. Mtakatifu, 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 Bwana Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Kisha alipomwona akaanguka kifudifudi kama aliyekufa. Inakuwaje wazee 24 na wenye uhai watakatifu wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kwake huyo wanayemwona, na wengine wanamtukana, wengine wanamdharau, wengine wanaapa kwa jina lake kwa uongo, wengine wanaita jina lake ovyo ovyo. Kwa nini? Huyu Mungu ni nani. Kwa maana huyu Mungu tusipomfahamu alivyo na sifa zake angalau alizotufunulia, hatuwezi kumwabudu. Hatuwezi. Ni mpaka pale atakapojifunua vilivyo katika maisha yetu, tumuone ya kwamba si mwanadamu. Tumuone ya kwamba japokuwa haonekani, si wa kudharauliwa, si wa kupuuzwa, na wala si wa kushushwa alinganishwe hata kwa namna yoyote ile na mwanadamu. Yeye ni Mungu. Na hivyo ninaomba kama Mungu atakavyoruhusu, kwa dakika chache hizi zijazo, tujaribu kuona huyu Mungu ni nani kwangu, huyu Mungu ni nani kwetu kwenye maisha yetu. Kwa sababu huyu Mungu ana sifa zake za ajabu, na hizi sifa zake hazikujificha. Ili huyu Mungu tumuone, tumfahamu, nasi ikiwezekana kwa namna yetu tumtukuze kama wazee wale 24 pamoja na wale viumbe walio hai wanne wenye maarifa makubwa. Na kwa sababu wanamuona uso kwa uso, na kwa sababu wanamfahamu huyu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambaye yeye aliwatetea na akawaokoa, huyu Mungu ni nani, ili nasi tuweze kujibu na kumheshimu kama hawa viumbe wanne walivyofanya. Kwa sababu narudia tena, huyu Mungu hatuwezi kumwabudu katika roho na kweli mpaka tumfahamu huyu Mungu ni nani. Uzuri ni kwamba huyu Mungu hakujificha kwenye kifuu cha nazi. Amejifunua kwetu kwa kiasi cha kutosha kumheshimu na kumwenzi kuliko kitu kingine chochote hapa duniani. Na hivyo ni vyema tukajaribu kuona tu angalau chembe chembe zake. Hata hivyo, niwe mwepesi kuwaambia, miaka 70 haitoshi kumfahamu Mungu kama alivyo. Miaka 80 wala miaka 120. Niwaambie ukweli, hata miaka 930 aliyoishi Adam, miaka 969 aliyoishi Metusela haikutosha kumfahamu Mungu. Itachukua milele kumfahamu Mungu. Milele. Kwa sababu ya alivyo Mungu. Kwa hivyo, kwa machache aliyotufunulia, ametupendelea kwa sababu yeye ni Mungu aliyetuumba na hakutaka atuache gizani. Hakutaka kabisa atuache gizani. Na hivyo atatusaidia kwa kiasi fulani kumfahamu na kumfuata yeye ambaye anajifunua kwetu. Ninaona napata shida. Sawa, vizuri, asante sana. Kwa hivyo huyu Mungu ni nani? Ukiangalia katika maandiko, kuna kitu anachokuja kwetu nacho ambacho kinajaribu kumfunua. Na Mungu wetu tutamfahamu kwa sababu amejifunua katika maandiko. Sisi ni viumbe vyake aliyotuumba, na alipotuumba anachotaka ni kwamba tumfahamu ili tuweze kuwa na mahusiano naye. Mungu anayeshuka katika ukuu wake ambao ni wa milele, lakini anadiriki kushuka, mimi nishirikiane naye, mimi niwasiliane naye, mimi nihusiane naye. Huo ni upendo, tena upendo ulio mkubwa. Kwa hivyo huyu Mungu anataka na anatamani kuwa na mahusiano na wewe na yeye. Ndio maana akasema, ngoja angalau iliyo sura yangu ndogo mwanadamu aione, na atakapoiona atafahamu ya kwamba mimi ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Ndio maana utaangalia katika Yeremia fungu tulilolisoma, na Bwana anajifunua katika mafungu mengi, sitaweza kuyapitia yote.
Anasema maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima. Huyu Mungu amejifunua katika neno lake, yeye ni chemchemi ya uzima. Hakuna uhai bila yeye, hakuna maisha bila yeye. Yeye ndiye kisima, yeye ndiye bubujiko, yeye ndiye mwanzo wa uzima. Huyu Mungu aliyekuumba, hakuna chochote kingine ambacho kingekuwepo bila yeye. Ndiye maana yeye ni mwanzo na mwisho. Haleluya! Yeye ni Alfa na Omega, hakuna mwingine kama yeye. Ndio maana anastahili, anastahili. Yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiangalia katika Yeremia mstari wa sura ya 10 mstari wa 6, ambalo ndilo nilichagua kama fungu kuu, hapana hata mmoja aliye kama wewe, e Bwana, wewe ndiye uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Ukuu wa Mungu uko katika maeneo mbalimbali, lakini anasema hapo, sikumalizia kusoma, kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu mingine yote. Miungu hii mingine ni ya ajabu, kwa sababu unaweza ukaigusa ukacheza cheza nayo. Miungu hii mingine ni ajabu kwa sababu wewe ndiye unayeitengeneza, huyu hukumtengeneza. Miungu hii mingine haiwezi kujipatia jina, wewe ndiye unaipatia jina. Yupo Mungu ambaye hakupewa jina, na hata alipoulizwa na Musa, niwaambie ya kwamba ni nani, akamwambia waambie mimi niko ambaye niko, I am. Ni jina gani? Ni jina gani? Na ndilo jina kuu la Mungu kuliko majina yote. Na kwa sababu huyu Mungu ni mkuu mno, hata majina yake mengine yote utaona katika lugha zetu ni kama tunatapatapa kutafuta jina kamili la Mungu. Huyu ni Mungu mkuu na anastahili tuone angalau chembe chembe kidogo za uungu wake katika maisha yetu, kwa sababu uungu wake utauona katika umbo lake. Uungu wake utauona katika uwezo wake. Uungu wake upo katika sifa zake kuu. Utaona katika mamlaka yake, kwa sababu katika umbo hakuna kama yeye, kwenye uweza hakuna kama yeye, katika sifa hakuna kama yeye, na hata katika mamlaka hakuna kama yeye. Yeye ni Mungu, na sifa zake kama utazitafuta zilizofunuliwa kwetu angalau tunazozifahamu, yeye ni wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho. Na ninadiriki kusema hili, hata wenye akili nyingi, geniuses, hakuna anayefahamu kisicho na mwanzo na kisicho na mwisho. Akili zetu zimetengenezwa ya kwamba chochote kilicho na mwanzo kina mwisho. Yeye huyu hana mwanzo. Ninaweza kulielezaje hilo? Silijui. Hana mwisho. Nitaelezaje ya kwamba hakuna mwisho? Mmoja kila wakati napenda kusema alitapatapa kueleza milele. Akasema ni sawa na kwenda mlima mrefu duniani Everest. Ukifika kule juu uchukue kapande kamoja kamchanga ukashushe chini uweke, uende juu ushuke kengine kamchanga uweke, hivyo hivyo, nenda juu, nenda juu, milele inasogea, nenda juu, shusha shusha, mpaka mlima wote uwe tambarare. Anasema hata hivyo hujaanza milele. Milele ni nini? Kwa sababu yeye ni wa milele. Katika sifa zake yeye anajua yote. Hakuna mwanzo wa kujua kitu, hakuna mwisho wa kujua kitu. Kwa wakati mmoja milele iko pale. Wakati mmoja huko milele na huko milele.
Yote iko kwake. Ni uwezo na sifa ya namna gani? Huyo ndiye Mungu wako Israeli. Yeye hawezi kulinganishwa na chochote, kwa sababu miongoni mwa wanadamu hakuna kinachosogelea hapo. Yeye ni wa milele. Yeye sifa zake hazieleweki, asiyebadilika. Wengine wote tunabadilika. Habadiliki kwa sababu yeye ni mkamilifu. Habadiliki kwa sababu yeye ni kweli, ni chanzo cha kweli yote. Yeye kwake kweli si ya kuazimwa, kweli si ya kupewa, kweli yote inatoka kwake. Bila yeye hakuna kweli. Huyo ndiye Mungu wako Israeli. Yeye ni mwenye uweza wote, hana mipaka yoyote. Yoyote, hana mipaka. Kwa hivyo huyu Mungu katika sifa hizo za uwezo wake, ambao ni sifa ziko nyingi zaidi ya hapo, lakini utakuja umuone tena ya kwamba ni Mungu ambaye ni wa upendo, japokuwa ni wa kutisha sana. Yohana alipomuona kwenye njozi tu akaanguka. Na ukiangalia kwenye Ezekiel akionyeshwa ile njozi ya Mungu, kiti cha enzi, anatapatapa kutafuta maneno ya kueleza kile anachokiona. Huyu Mungu ndio ni wa kutisha, lakini ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa fadhili. Huyu Mungu ni Mungu aliyejaa uvumilivu, ana subira. Huyu Mungu ni Mungu anayejali, Mungu anayeangalia, Mungu anayetunza, Mungu mpole, Mungu mwenye huruma. Hebu angalia, wakutisha sana, halafu ana sifa hizo. Huo mchanganyiko ni mchanganyiko gani? Mungu wa ajabu ambaye yeye amekusogelea na mimi amenisogelea. Moja ya mambo yanayonishangaza sana na ni unapojifunza kidogo mambo ya anga. Mambo ya anga, utapotelea kwenye anga. Ukijaribu kujifunza utajikuta ni katone kadogo mno ambako hata kwa macho yako huoni. Umefichika katika uumbaji wa Mungu. Ni mkubwa mno. Mwanadamu tangu aumbwe anajaribu kuona mwisho wa uumbaji wa Mungu uko wapi. Mpaka leo, pamoja na teknolojia iliyoendelea, hatujui mwisho uko wapi. Vyombo vinavyosafiri kwa mwendo mkali kuliko mwendo wa sauti, mwendo wa mwanga, bado vinasafiri, havijawahi kufika mwisho. In fact, wataalamu wanatuambia kuna sayari zingine ziko huko juu, mwanga wake haujafika hapa duniani tangu kuumbwa. Kwa hivyo hatuoni tangu kuumbwa. Na ndio maana kila wakati unaona wanaposogea sogea wanasema tumeona kingine, tumeona kingine. Uumbaji wa Mungu ni wa ajabu na unaonyesha ukuu wake. Na haka katufe ketu kadogo kadogo ambako kako kwenye viganja vyake ni kajitu kadogo mno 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 mno. Wengine walioko huko angani, ikiwa wako viumbe hai, hawatuoni. Lakini fikiria huyu Mungu mkuu kiasi hiki alivyopita kwenye hiyo anga ambayo kwetu haina mwisho, akashuka akaja kwenye katufe kadogo. Wewe ni nani? Mungu ni nani? Na wewe ni nani? Hebu fikiria. Mwanadamu ni kitu gani mpaka umemjali kiasi hiki? Wewe Mungu mkuu, Mungu wa kutisha, una nini na mimi? Na unachotaka kwangu mimi ni nini, e Mungu wa miungu? Kwa sababu huyu Mungu ni wa ajabu, anashuka. Kwa Israeli walipokuwa kule Misri, akasikia kilio chao, anasema nikasikia, nikaona, nikashuka ili niwanyanyue. Mungu anashuka hata kwenye maisha yako unapotatizika, Mungu anashuka. Na wewe lazima ujiulize, hivi mimi ni nani? Kwa sababu miongoni tu mwa watu hapa Mwanza ukitembea, hebu jaribu kuangalia, mimi ni nani kati ya utitiri wa watu huu? Fikiria, kati ya utitiri wa wakazi wa ulimwengu, mimi ni nani? Kuna nchi nikienda Ninaona watu. Hapa mnadhani tuna watu, hapana. Ninaona watu. Ukifika India, utokee kuingia kwenye train station yoyote, mliofika mnajua nasema nini. Utaona watu kama mchanga wa bahari, utitiri kama siafu, wengi wengi. Sasa humo ndani nikiingia, sijapotea kwa jicho la Mungu. Wanadamu watasema na watatangaza amepotea. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mimi ni nani na yeye ni nani kwangu? Na ninamchukuliaje huyu Mungu wangu aliye wa namna hiyo? Anashuka katika maisha yako kwa sababu anakupenda mno. Anakupenda mno. Hata wewe ujione ya kwamba si kitu, yeye anakuona ni kitu. Ndio maana katika Mwanzo 28:13, natazama mimi nipo pamoja nawe. Semeni amina. Mimi nipo pamoja, nitafanya nini? Nitakulinda. Nitakulinda kila uendako. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu aliitoa kwa Yakobo. Kila wakati yupo huyu Mungu, kila wakati yupo kwa ajili yako. Hakuna wakati utakapomtafuta na awe hayupo. Kila wakati yupo kwa ajili yako. Anapatikana. Na Mungu aliye tayari kunijali kiasi hicho cha kuwepo nyakati zote, mahali popote ninapokuwepo, huyu Mungu anastahili kuwa Mungu katika maisha yangu, na mimi kwa sababu ananikaribia, na mimi inabidi nimkaribie vile vile, kwa sababu ataachaje ukuu wake ashuke kwangu nimpuuze? Mgeni kutoka mbali kuliko mgeni yeyote katika maisha yangu, nitampuzaje na niwe salama? Huyu anayenipenda kwa upendo wa namna hiyo. Ndio maana Ayubu anasema baada ya kupitia aliyoyapitia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue, chukua jitihada za makusudi kabisa kwa maombi, mjue sana Bwana. Sasa naposema mjue sana Bwana, si kwa nadharia, si kwa kiteolojia, ili uweze kumweleza kwa kiteolojia kwamba Mungu ni nani, sicho ambacho ningekisisitiza hivi. Mfahamu na mjue huyu Mungu kwa uzoefu ulio naye, ya kwamba awe Mungu wangu wala asiwe Mungu wetu. Wangu, nimemgusa akanigusa, nimemwonja nikaona utamu wake katika maisha, nimemjaribu nikaona ni Mungu kweli wa kuthibitika, yu pamoja nami, hajaniacha. Kwa uzoefu. Mungu unayemfahamu kwa nadharia, huyo hajawa Mungu wako. Hilo ni somo la mtihani utakaoshinda, lakini si katika uzoefu wa kumfahamu Mungu wako. Mfahamu Mungu wako kwa kumjaribu katika matukio mbalimbali ya maisha, uone kama huyo Mungu si wa kweli. Unapomjaribu na yeye atakujaribu. Kwa sababu anakujaribu, usidhani ya kwamba hayupo. Wakati mwingine watu wanadhani ya kwamba Mungu huyu hayupo. Niwaambie kwa unyenyekevu, katika maisha yangu, ukicheza cheza na Mungu au ucheze cheze na kanisa lake, utazoea, halafu utadhani Mungu hayupo. Lakini naomba niwaambie kwa uzoefu wangu, kuna siku Mungu atajitokeza, ataonyesha yupo na ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye mamlaka. Usije ukadhani ukimya wa Mungu ni kutokuwepo, ni kutokujali, ni kutokuangalia. Ndio maana huwa nikifundisha somo la uongozi kuhusu kanisa, nasema kanisa ni safina ya Mungu. Safina ya Mungu ikiwa inaelea, kuna dhoruba kali, inaelea, dhoruba kali, maupepo makali.
Wewe ikiwa uko ndani ya safina, kazi yako si kutoboa toboa kuta za safina. Kazi yako ni nyufa zinapotokea, ziba. Ukiona matundu, ziba. Kwa sababu ukitoboa toboa, mwishowe utatoboa viganja vya Mungu vinavyoilinda ile safina. Dunia yote na inyamaze kimya. Mungu mtakatifu mwenye huruma na uvumilivu tele, wakati mwingine tumemchezea kama mjomba, kama bibi, tumemfanya wa kawaida. Naomba mjue sana Bwana Mungu, kwa sababu unavyozidi kumfahamu ndivyo utakavyojua namna ya kumchukulia, ndivyo utakavyojua pia namna ya kuchukulia vilivyo vyake. Na mimi nimeona akininyenyekesha, akinyenyekesha watu na akithibitisha ya kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka. Mtafute, anapatikana. Mchunguze, utamuona. Mtafakari, utampenda sana kwa sababu ya kile utakachomuona katika mafunuo yake. Huyu Mungu utamuona pia katika matendo yake makubwa. Utamuona. Mimi nishamuona kwenye matendo yake ya ajabu sana. Unasema kwa kweli huyu ni Mungu. Mimi nadhani nilishawahi kusukumwa gari langu na malaika kabisa hivi, kusukumwa. Sikuwaona kwa macho, lakini hakuna njia yoyote. Nilikuwa na kagari fulani ka double cabin ka two wheel drive, na nilikatumia sana. Siku moja tunatoka Arusha tunakwenda Babati. Mvua zikanyesha sana, zilikuwa zimenyesha sana. Babati ikawa imekaa kwa siku 10 bila gari yoyote kuingia, kwa sababu zimekwama barabarani kwa matope kutoka Arusha. Tulikuwa na mkutano na tukaamua ya kwamba japokuwa taarifa za habari zinasema kuna mvua, lakini tarehe hatukubadilisha, watu wamekuja, kwa hivyo twende Babati kwa mkutano. Nikabeba wakurugenzi kadhaa, tukajaza kale ka pickup, tukaweka mizigo yetu nyuma, tukafunga turubari, tukaondoka kwenda. Barabara ya kufika Babati kwa wakati huo ya lami ilikuwa inaishia tu hapa kwenye kiwanda hiki cha wanapaita wapi pale? Minjingu, ndio ulikuwa mwisho. Kwa hivyo sehemu iliyobaki ya barabara ilikuwa ni ya vumbi. Tukaanza kuingia kwenye matope, tukasogea njiani, tukapita magari, malori yamekwama. Tukapita magari ya mkonge yote yamekwama, ma four wheel drive yote yamekwama, yote. Hakuna mahali tuliposimama eti tusukume gari. Tulipoingia Dodoma hivi tukawa wa kwanza, mji wote ulipiga makofi na kelele na kushangilia. Four wheel. Halafu useme mimi ni dereva mashuhuri. Tulisukumwa na malaika. Ukiwa mchunguzi makini utauona ukuu wa Bwana katika matendo yake kwenye maisha yetu. Ukuu wake unajitokeza kwa namna mbalimbali. Hii niliyowaeleza ni njia ndogo sana. Nina njia zingine ambazo naweza kueleza. Nimeuona mkono wa Bwana. Na hata ninapouliza swali, huyu Mungu ni nani? Nimeona chembe chembe zake, bado namtafuta huyu Mungu ni nani? Huyu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na katika matendo yake, katika maisha yako hatafichika. Ukitaka utamuona. Ukifungua macho yako anapatikana. Inueni macho yenu juu angani. Ni nani aliyeziumba? Nini? Nyota aziita zote kwa majina yake. Ina maana yeye ndiye mwenye nyota zote. Huyu Mungu Ana sifa hizi ya kwamba vitu vyote duniani, mbinguni na duniani, vyote viliumbwa na yeye kwa ukuu na uweza wake, ambayo anazungumzia hapa. Ana uwezo, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Haleluya! Ya kwamba vitu vyake vyote, hata kama uvione ya kwamba havikupangika, macho yako ndiyo hayana shida, vimepangika. Na ndio maana tunaishi. Tufe letu hili lingegongana na sayari nyingine, moto ungelipuka, tusingekuwepo. Miaka zaidi ya 6,000 tunaishi. Haleluya! Vimepangika. Ukuu wake utaonekana. Walio na madarubini makubwa wamejaribu kuangalia huko juu, wameona manyota na manyota na manyota, na wataalamu hata wenyewe hawaelewi, wanashindwa kuwafahamu ya kwamba ni nini. Lakini Zaburi yeye anasema mbingu za uhubiri utukufu wa nani? Alitengeneza, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Yeye ni muumbaji. Usiku husemezana na usiku, mchana hutoleana, husemezana na mchana. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani, ikiwa na maana imeambaa kote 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 kote. Kwa hivyo inaweza ikaeleweka kila mahali, kwa sababu huyu ni Mungu muumbaji aliyeumba mbingu na nchi. Simama nje asubuhi, uangalie, usiku, uangalie katika anga. Hebu ni nani aliyejaribu kuhesabu akafanikiwa? 1, 2, 3, 4, ukifika 10 umeshapotea. Vingine unavyoviona kama mawingu sio mawingu, ni nyota, ni sayari. The Milky Way ile unayoiona, unaona kama vumbi, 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 si vumbi. Ni wingi wa vitu ambavyo Mungu ameumba viko katika anga. Mwanadamu anapoangalia anachukua miaka na miaka kujifunza. It is staggering, inamchanganya, anajiona mdogo sana katika uumbaji wa Mungu. Yeremia 33 mstari wa 22 akasema jeshi la mbingu haliwezi kuhesabiwa. Na ni kweli mpaka leo. Pamoja na madarubini makubwa, hakuna anayejua idadi kamili, kwa sababu hakuna ambaye amefika mwisho. Hii njia ya maziwa tunayoita Milky Way ni pembezoni mwa kisiwa cha galaxy yetu, pembeni tu mwa galaxy yetu. Sijui kama tumekuwa na jina la hiki kitu kinaitwa galaxy, ambao ni mfumo katika anga. Anasema nyumba yetu hii ya ulimwenguni, na huyu ni astronoma mwana anga Fritz Kohn, anasema hivi, nyumba yetu hii ulimwengu ni mzunguko wa nyota, ina mzunguko wa nyota bilioni 200. Bilioni 200. Majua yanayozunguka angani kama gurudumu la moto. Kila saa 24 galaxy inasafiri. Na huu ni mfumo mzima wa madude yako humo kwenye hiyo galaxy, maili 150, ambayo ni kilomita milioni 200, milioni 2.4 angani kwa kasi ya maili 66 kwa saa, kilomita 105, 105,600 kwa saa. Spidi hiyo ukienda nayo unaweza ukafa. Spidi hiyo huwezi, ni kali. Lakini madude haya unayoyaona yanazunguka, hata macho yetu hayana uwezo wa kuona spidi kama hiyo. Sisi tunayaona kama yamesimama, yanatembea. Yote huo ni uwezo wa Mungu wa kuumba. Mbele zaidi ya mfumo, samahani, mbele zaidi ya mfumo huu wa njia ya maziwa Milky Way, juu yako, chini na kukuzunguka ni mamilioni ya mifumo mingine ya njia za maziwa. Kwa hivyo hizi Milky Ways, hii sio moja katika uumbaji wa Mungu, ziko kibao kama hiyo tunayoiona hapa kwenye ulimwengu wetu. Zipo Milky Way kubwa, darubini za nguvu kama the Hubble, The Hubble kuna wakati mpaka miaka hivi karibuni ndilo lilikuwa lidarubini kubwa lenye uwezo mkubwa kuliko darubini nyingine, lakini hivi karibuni imekuwepo nyingine. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5. Samahani ninaporuka. Na hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sasa tazama Mungu anayekusogelea, Mungu mwenye uwezo anakuja anamwambia Abraham, kama hayo madude yalivyo mengi hapo juu, ndivyo utakavyokuwa uzao wako, nitakubariki. Kumbe ukuu wa Mungu ni kwa ajili yako. Uwepo wa Mungu ni kwa ajili yako. Sifa za Mungu ni kwa ajili yako. Huyu Mungu ni Mungu wako. Mjue sana Mungu wako, mtafakari sana Mungu wako. Kwa nini huyu Mungu sichukui muda kumfahamu kama ninavyofahamu macelebrity? Huwa tunachukua muda mwingi sana kuwafahamu macelebrity. Kwa uni huyu Mungu basi sijaweza kutumia muda naye kama ninavyotumia katika tamthilia za television. Muda wangu mwingi kutumia katika ambavyo havina chochote kuniwezesha katika uhai. Na huyu aliye mkuu kuliko vyote ninampatia mabaki ya muda. Ukiniuliza ni kwa nini, nitakwambia wazi, humjui huyu Mungu, hujamfahamu huyu Mungu. Kwa sababu ukimfahamu ni bora kuliko vingine vyote unavyovikimbiza. Bora sana. Chukua muda umfahamu huyu Mungu katika maisha yake. Akamwambia, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidishia nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani. Niwaambie wapendwa, Mungu anataka umjue ili akubariki. Mungu anataka umjue ili akubariki. Mjue sana huyu Mungu, unapoteza fursa. Yeye anatamani sana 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 kukufanyia kuliko unayofikiria, lakini mjue, umtambue, na anapokuwepo tambua ya kwamba yupo. Mathayo 10:31-30, Yesu alisema, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi, hata nywele za vichwa vyenu vimehesabiwa. Wanacheka mara zingine kwa sababu Mungu akae ahesabu nywele za kichwa changu. Hapa niambieni, ni nani aliyewahi kuhesabu nywele za kichwa chake? Labda wale tuliopungukiwa nywele kidogo. Lakini hata ukijaribu utafika wapi? Halafu yuko Mungu aliye mkuu mno anachukua muda, natumia lugha ya kibinadamu, anachukua muda kufahamu idadi ya nywele zangu. Nikimbilie wapi basi nijifiche na uso wa Bwana, ikiwa nywele zangu anafahamu idadi yake? Huyu Mungu ndivyo anavyonikaribia. Inakuwaje simtambui? Ninamtambua kinyozi wangu, ninamtambua daktari wangu. Hivi namtambua kama navyomtambua Mungu wangu aliyenisogelea kuliko mwingine yoyote, kwa sababu hata daktari wangu hajui nywele zangu kichwani ni ngapi. Mungu wangu anajua. Hajawepo mwingine maishani mwangu kama Mungu. Hajawepo mwingine maishani mwako kama Mungu. Na kama vilivyo nyingi nyota angani, Yeye ikiwa aliwabariki wengine, atakubariki na wingi huo huo. Ndio maana yeye si wa kukujaza tu mibaraka, yeye ni wa kufurikisha mibaraka ukichagua. Ayubu 22:12 anasema tena, tazama umbali wa nyota jinsi zilivyo juu, kwa sababu ziko mbali mbali, muda haututoshi kwenda mahali nyota zilipo. Vilivyoko karibu kama hapa tumehangaika miaka kupeleka vyombo angani, sasa tunapeleka wanadamu angani, lakini kuna maeneo ambayo hatujafika kabisa. Wakolosai 1:17 anasema, naye amekuwepo kabla ya vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye. Yeye ndiye anayefanya system ziende. Bila yeye system zote zina collapse, zote. Na zikicollapse hakuna uhai. Lakini yeye ameshikilia. Sasa nikwambie kitu. Uzi wa maisha yako yeye ndiye ameushikilia kabisa kwa vidole vyake. Uzi wa maisha yako yeye amewashikilia. Siku atakapoachia, sipo. Sipo na yeyote hayupo. Ni Mungu anayekujali. Kila siku unapotembea, yeye amekushikilia. Japokuwa umemkataa, unamdharau, hata unamtukana, uzi ameshikilia. Wapendwa, hakuna kama Mungu. Na wanadamu wangemfahamu huyu Mungu, wangetembea kwa unyenyekevu mkubwa mno kuliko ilivyo sasa. Ndio maana wale wazee hawana lugha. Mtukufu, mtukufu, mtukufu. Mjue sana huyu Mungu, mtambue katika maisha yako, kwa sababu yupo. Yeye anatutunza. Hakutuumba akatuachia tuendelee wenyewe. Hatuna uwezo wa kuendelea wenyewe. Ninadiriki kuambia hata chakula sicho kinachoendeleza maisha yetu. Kwani wanaokufa hawali? Ingekuwa chakula ndicho wasingekufa. Sio dawa zinazoendeleza maisha, ni tendo la Mungu katika hilo dawa, ni tendo la Mungu katika hicho chakula. Mungu akiondoa tendo lake, vyote hivyo ovyo, hakuna. Na lazima tuwe na ufahamu ili tusiwe na miungu mingine inaitwa chakula, miungu mingine inaitwa daktari, miungu mingine inaitwa wataalam. Wataalam ni wazuri sana na madaktari, lakini wako chini ya utendaji wa Mungu. Ni kwa tendo la Mungu wanatenda. Na hivyo usije ukajifanyia Mungu katika daktari, usije ukafanyia Mungu katika anayetengeneza mashine zako. Mwache Mungu awe Mungu katika maisha yako. Yeye ndiye mtawala, yeye ndiye anayeendeleza vyote, na kwa utashi wake ndio maana leo tuko kwenye kambi hili la hapa Nyegezi, na Bwana asifiwe. Kwa maana hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi, na nchi yote imezunguka uzuri wa Bwana kila upande. Maana Daudi anasema alinena ikawa, aliamuru ikasimama. Hakuna mwingine anayeweza kudiri kufanya hivyo. Aseme kiwe, aamuru kisimame bila kugusa chenyewe, from nowhere, kutoka katika hakuna, vyote hivi vimekuwepo. Mungu wa ajabu, Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Ndio maana neno lake usilipuuze eti kwa sababu limewekwa kwenye karatasi. Ni neno lile lile lenye uwezo, likinena vikatendeka. Neno lile lile, mdomo ule ule ndio ulionena haya, kwa sababu yamewekwa kwenye karatasi. Nenda taratibu. Halafu unakuta kiumbe aliyeumbwa na Mungu anampima Mungu kwenye Biblia kulingana na kafikra kake.
Hiki sicho anachosema Mungu, ana maana hii. Leo hii kuna shida inatokea, wameanza kutafsiri mafungu yote ya Biblia yanayokataza ulawiti, LGBTQ. Wakristo wameanza kutafsiri upya lile lililotokea Sodoma na Gomora. Wanasema hiki alichosema hakuwa na maana hiyo. Aliyeandika Biblia ni nani? Mungu ni nani? Ili mimi niweze kugeuza kwenye kakichwa kangu haka kadogo mno kwenye uumbaji wake, nibadili hata kauli zake, ikiwa huko sikukufuru. Ukimfahamu sana Mungu huwezi kufanya mambo ya namna hiyo. Utakuwa na hofu kali kwa kujua yeye ni nani, na ni hili neno alilotupatia ni upendeleo tu aliyotupatia ili tumfahamu. Ameumba dunia kwa uwezo wake na ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu. Ameumba dunia kwa uwezo wake, ameweka ulimwengu kwa hekima yake na kwa ufahamu wake ametandaza. Ni nani basi aliye na uwezo na hekima na ufahamu zaidi yake ili adiriki? Ni kama vile unavyoona sura ya mtoto ukasema anafanana na mama yake, anasema anafanana na baba yake. Katika vile vilivyoumbwa vinabeba sura ya Mungu, na utamuona Mungu katika asilia. Hiyo ni njia nyingine ambayo unaweza kumfahamu Mungu. Unapoona ua la waridi zuri linapendeza, unapomwona ndege anafurahisha rangi zake na tabia zake na mienendo yake, unapojifunza habari za nyuki uone alivyo wa ajabu katika utengenezaji wa asali na katika kuunda sega la asali kwa vipimo vikali ambavyo havikosewi, unafahamu hii ni sura ya Mungu, huyu ni Mungu. Ndio maana chukua muda katika asilia, usikimbie kimbie ovyo. Utamuona Mungu katika ua, utamuona Mungu katika jani, utamuona Mungu katika buibui. Ikiwa una hekima na busara ya mbingu, utaona ukuu wa Mungu wa ajabu sana katika Mungu. In fact, utakaa chini kwa kushindwa, kwa sababu ni mkuu mno, haeleweki, humalizi, lakini ni mzuri sana. Mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi ya mikono yake. Unajua Waafrika hatujajifunza sana kuthamini asilia. Kwa hivyo unatoa maua, unapanda mahindi. Unakata miti, ni jangwa. Unaondoa vitu vyenye sura ya Mungu, unaangalia vingine ambavyo havina sura ya Mungu. Uharibifu hauna sura ya Mungu. Mungu alipoviumba vitu vyote vilikuwa kwa ajili ya mwanadamu peke yake, ya kwamba utakapotazama na kuviona utapona. Mental health ni matatizo makubwa tulio nayo. Tumeharibu asilia. Vile vilivyokuwa vya kutuganga tumekanyaga kanyaga na kukatakata na kuchoma moto. Sicho Mungu alichotupa. Alimweka katika bustani ailinde, aitunze, ili uone tulivyokwenda mbali. Hata serikali ikiweka sheria kwamba jamani, mahali penye chemchemi za maji tusilime, sisi ndio tunakwenda tunalima. Halafu maji yakikosekana tunapiga magoti na kugaragara, Mungu tusaidie. Mungu hatasikia hata siku moja. Mungu habariki uzembe. Huwezi kuharibu alivyoviweka kwa ajili yako. Ukiharibu mambo yanakwenda mrama, unarudi tena unalia kwa Mungu afanye nini na wewe, kwa sababu akikupatia hata hicho kingine utaharibu. Nilikuwa nikitoka ofisini masaa fulani kwenye uongozi, kuna wakati unashughulika na mambo Mpaka jioni ukitoka, mchungaji Marekana unafahamu kichwa kinauma. Kinauma. Hicho kichwa usinywe aspirin. Mimi niligundua usinywe aspirin. Ikiwa kuna shamba la mahindi mahali yamefika hapa, nenda utembee shambani kwenye hilo shamba, uangalie tu hayo mahindi, na kuahidi ukitoka kichwa kimepona. Ninachokisema si uongo, ni kweli kabisa. Mimi nilikuwa na profesa mkuu wa chuo changu nilikokuwa chuo kikuu, alikuwa anafanya kazi sana sana. Kwa hivyo wakati mwingine mood inabadilika, anakuwa mkali. Kwa hivyo wanafunzi, ukitaka kwenda kwake ulikuwa unachagua muda fulani ndio uende, ukienda muda mwingine utaipata. Lakini sekretari wake akafahamu siri, akagundua huyu mzee ukifanya hiki kitu fulani utashangaa taratibu anapoa. Ukiingia mle ndani mzee aanze kufoka, unashangaa sekretari anachukua kikombe cha maua ya waridi rangi mbalimbali, anakuja anakiweka tu pale pembeni, anatoka. Haichukui dakika nyingi, mzee sauti imeshuka, amepona kwa sababu ya maua ya waridi. Chukua muda na waridi, usilikate waridi, usilikate. Ni uponyaji Mungu aliyokupatia, ni afya Mungu amekupatia. Usiwe mharibifu, tengeneza, tengeneza. Uwe kama kaka ya baba yangu. Kaka ya baba yangu alikuwa mkulima, yani baba yangu mkubwa alikuwa mkulima. Wakati wa kuvuna, akifika kwenye hindi kubwa anatetemeka kabisa, hawezi kuvuna. Si kwa shida nyingine, kwake ni zuri mno, halifai kuvuna. Hivi vitu vilivyoumbwa tetemeka, havifai kuharibiwa. Mungu aliviweka vitunzwe, vikutunze. Mfahamu sana huyu Mungu. Ukiharibu haribu, hutapata fursa za kumfahamu huyu Mungu, kwa sababu kila kiumbe kina sifa yake na wimbo wake na namna yake ya kusema Mungu aliniumba, ya kusema Mungu ni mkuu. Ninaweza kuchukua usiku mzima wa leo kuzungumza nanyi juu ya huyu Mungu na sitamaliza. Nataka kuweka mkazo huu kwa sababu ya muda. Hata tuliompokea Bwana kama Mwokozi wetu hatujachukua muda wa kutosha kumfahamu. Jitathmini mwenyewe katika maisha yako, kwa kweli umetumia muda gani kumfahamu huyu Yesu ukilinganisha na vitu vingine unavyovifahamu? Kwa sababu ukimfahamu utamwendea, utamwabudu katika kweli. Na kwa msukumo wetu wa wiki hii, ukimfahamu utamtumikia tena kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote.